Tuangalie barua ya Nelson Mandela alipokuwa jela kwenye kisiwa cha Robben kwenda kwa mke wake Winnie Madikizela Mandela ya tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 1976. Ndani ya barua hiyo ilianza hivi: mpenzi wangu Winnie, nimekuwa kihaki nikifanikiwa kwa kuweka sura yangu bandia nyuma yangu na kukonda kwa huzuni kwa kuikosa familia yangu. Mimi peke yangu nimekuwa nikikosa barua tofauti na wenzangu mara za kwao zinapokuja, labda aje mtu na kuniita jina langu. Pia siwezi kutembelewa, japokuwa wakati mwingine ikifanyika hivyo linakuwa ni jambo la kushangaza. Napambana kushinda hisia zangu wakati ninapoandika barua hii. Nimepokea barua moja tu tangu ulipowekwa kizuizini, ambayo ni Agosti 22. Sielewi chochote juu ya masuala ya familia yetu kama vile malipo ya kodi, bili za simu, uangalizi wa watoto na gharama nyinginezo. Sijui kama ulipata kazi baada ya kuachiwa, na kama unavyojua sijasikia chochote toka kwako. Nitabakia na wasiwasi na kiu kama vile jangwani. Nakumbuka kule Karoo nilivuka matukio kadhaa. Niliona jangwa huko Botswana wakati nikiwa njiani na kwenda wakati narudi Afrika. Niliona mashimo ya mchanga yasiyo na mwisho na yasiyo na maanguko ya maji. Sikupata barua yoyote kutoka kwako. Ninajisikia kiu kama vile nipo jangwani. Kupata barua kutoka kwako na familia yetu ni kama vile ujio wa mvua za kiangazi, ni chemchem ambazo zinaweka hai maisha yangu na kunifanya nifurahie. Ninapokuandikia ninajihisi joto ndani ya mwili wangu ambalo linanifanya nisahau matatizo yangu yote na kubakia na upendo uliojaa. Wako mpendwa Mandela. Bi Madikizela Mandela na mzee Nelson Mandela walitengana mwaka 1992 na mwaka 1994 wawili hao waliachana huku talaka yao ikikamilika mwaka 1996. Picha hii inamuonesha Nelson Mandela yuko kwenye dirisha la karandinga anaagana na baadhi ya wanachama wa Afrika Kusini waliohudhuria siku ya hukumu yake mahakamani. Anapelekwa na makaburu jela ya visiwa vya Robben mwaka 1963. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe.